Tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa wanawake kote ulimwenguni wanasherehekea siku hii ikiwa na kauli mbiu badili fikra kufikia usawa wa kijinsia. Wanawake wengine nchini Kenya wamesherehekea kwa njia tofauti, wakishiriki katika maandamano kueleza ghadhabu zao kutokana na jinsi wanawake wanavyoteseka kutokana na mifumo mbalimbali ya ukandamizaji katika familia inayosababisha wengine kufariki, dhulma katika maeneo ya kazi na hata katika maisha ya hadhara. Kilio cha wanawake hawa nchini Kenya inafuatia vifo vya wanawake waliouawa katika njia za kutatanisha, huku baadhi yao wakisema wote waliohusishwa na mauaji yoyote ya mwanamke, iwapo ni kiongozi, anafaa kujiuzulu, na vile vile katika idara za mahakama kuhakikisha kesi za washukiwa mauaji ya wanawake zinatekelezwa. Maandamano ya kulaani mauaji ya wanawake jijini Nairobi yanajiri wakati ambapo mwaka huu wanaharakati wa idara ya usalama wanaendelea kutafuta ufumbuzi wa kifo cha mwanaharakati Caroline Mwatha aliyedaiwa kufariki baada ya kuavaa mimba, taarifa ambayo wanaharakati nchini Kenya wameipinga vikali. Wanawake hao ambao walikuwa wamebeba mabango yenye maandishi na hisia zao, sasa wametoa masharti kwa Rais Uhuru Kenyatta kutangaza vita dhidi ya mwanamke kama janga la taifa.
Siku unaamka unasikia mama amenyongwa, mama amekufa, mama amepigwa risasi. I don't know, whatever, whatever. The president of this country must declare gender-based violence, especially violence against women, a national disaster.
The space of the woman will not come from the men.
Nafasi ya mwanamke haiwezi kupatikana kutoka kwa wanaume. Itakuja kutokana na wanawake wote kuungana, na nina heshima sana kwa wanawake waliofanikisha sisi kufika hapa.
Tumekuja hapa kuunga mkono kina mama. Leo siku ya kimataifa ya kusherekea kina mama, tumesema dhulma hapa Kenya zimezidi sana na kina mama wanazidi kuteseka, na tunajua jamii ambayo haiheshimu kina mama ni jamii ambayo iko nyuma. Kwa hivyo tunataka kuiambia serikali kwa sauti moja, tumesimama nyuma ya wanawake wetu, wao wakiwa mbele kusema lazima wapewe haki zao na dhulma dhidi ya kina mama lazima isimame mara moja.